Januari 27, karibu mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, hapa ni Sports Gear ya PMTV. Tunaalikana katika nyanja za kimichezo, tuna gia zetu tatu maalum ama gia tatu za kushiba. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nipo na wachambuzi wangu makini kabisa, wachambuzi wenye weledi wa kuchambua. Ayubu Mgando alipiga shati jeupe hapa, lakini pia ninaye Raymond mtaalamu pia mwingine katika masuala mazima ya uchambuzi, na punde tutaanza. Yes, katika gia ya kwanza jana uongozi wa timu ya Simba umeweza kumtambulisha CEO mpya akichukua nafasi ya mwanamama Barbara Gonzalez ambaye aliweza kuhitimu ama kumaliza muda wake na kusema kwamba anakaa pembeni, lakini kubwa zaidi ataendelea kupa ama kutoa ushirikiano katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia akijaribu kupisha uongozi mpya kuweza kufanya kazi na mtu mwingine, ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba wamemchagua mtaalamu wa muda mrefu katika masuala ya mambo ya uongozi hasa katika ile medani ya kifedha ama CEO Imani Kajula, ambaye kuna mengi sana ameweza kuongea.
Cha kwanza mimi ni mwana Simba, mwana Simba kindakindaki, ni shabiki, mwanachama na pia ni mpenzi wa Simba.
Okay.
Lakini pia na uzoefu mzuri na Simba, nimefanya kazi kwa karibu na Simba. Ni mkereketo mkubwa wa Simba, ni mpenda mapinduzi na maendeleo ya Simba.
Ndio.
Hili nadhani ndio jambo la kwanza la msingi sana.
Yeah.
Lakini kwenye upande wa mpira mimi pia ni mpenzi mkubwa sana wa mpira wa Tanzania.
Yeah.
Lakini pia nimefanya kazi kwenye eneo la mpira wa Tanzania sana, nikiwa kwenye ajira na nje ya ajira.
Okay.
Lakini pia mimi ni mcheza mpira, hadi leo hii nacheza mpira, napenda football.
Okay.
Yes.
Kuwa appointed kwenye nafasi hii kwako umejisikiaje? Unaipokeaje nafasi hii? Unapokeaje dhamana hiyo?
Naipokea dhamana hii kwa furaha. Kwa nini nimefurahi? Nimefurahi kwa sababu naamini kuna kazi ya kufanya ndani ya Simba. Simba ni klabu kubwa sana Afrika, lakini naamini pia hata duniani.
Yeah.
Kwa kuna kazi ya kuifanya sasa Simba iwe bora zaidi. Bora zaidi kwenye maeneo gani? Simba endelee kushinda. Ishinde ndani na ishinde nje. Hili ni la kwanza. Lakini ili kuifanya iwe na maendeleo endelevu, wazungu wanaita sustainability, ni lazima tujenge taasisi. Kwa kuna kazi ya kuijenga Simba kama taasisi endelevu.
Mgando pamoja na Raymond tumemsikia Imani Kajula ameweza kuzungumzia mipango yake, lakini ni mtu pia wa soka, lakini anaifahamu Simba kama Simba. Unafikiri kitu ambacho amekiweza kuzungumza, malengo ya Simba yanaweza yakafanikiwa kwa kupitia Imani Kajula?
Yeah, Simba kama Simba kama taasisi zilivyo taasisi nyingine zina mfumo wa uendeshaji wake, na Imani Kajula ni mtu ambaye yupo kwenye masuala ya kuhudumu kwenye taasisi tofauti tofauti, na amehudumu akiwa yeye ndio mkubwa wa hizo taasisi kwenye vitengo vya biashara. Kwa hiyo ule ufahamu wake, uzoefu wake unaweza ukainufaisha klabu ya Simba kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unapokuwa wewe ndio mkuu wa kitengo cha masuala ya biashara ama masoko kwenye hizi taasisi kubwa kubwa, wewe ndio unakuwa unahusika moja kwa moja kutengeneza mpango kazi wa jinsi gani mnavuna wateja wapya. Na hiyo haina tofauti sana na jinsi ya kuweza kuendesha mfumo wa hizi timu za mpira wa miguu. Kwa kutokana na ule uzoefu wake, naamini kuna kitu ambacho anaenda kukiongeza kwenye klabu ya Simba. Na changamoto ya vilabu vyetu vya Tanzania huwa havina ule muundo ama mfumo wa klabu kama klabu kujitegemea chenyewe.
Kwenye mapato, yani klabu iwe na vyanzo tofauti tofauti vya mapato. Na kama tunavyofahamu vyanzo vya mapato ya klabu tofauti tofauti huwa ni uuzaji wa wachezaji, of which sidhani kama klabu ya Simba imejikita sana huko, kwa sababu hawana sehemu ya kuweza kuzalisha wachezaji wapya ambao labda wengine ambao wameshindikana kuingia kwenye moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba wataweza kuuzwa kwenye timu nyingine. Tunaona mauzo ya jezi. Je, klabu ya Simba inanufaika moja kwa moja na mauzo ya jezi?
Bado kuna utata mkubwa.
Bado kuna utata. Issue za sponsorship, ufadhili ama udhamini. Je, klabu ya Simba ina wadhamini wangapi kwenye klabu hiyo ambao wanaingiza fedha ambao wanaweza kasema klabu ya Simba ikajitegemea yenyewe kujiendesha? Kwa hiyo hii ni kazi ambayo Imani Kajula anakuja kukutana nayo. Yeye kutokana na idea yake ya masuala ya masoko anaweza akatengeneza vyanzo tofauti tofauti vya mapato ili kuweza kuinufaisha klabu ya Simba. Kwa hiyo naamini uchaguzi wake ama uteuzi wake ama kuajiriwa kwake kunaweza kuwa kuna faida kubwa sana kwa klabu ya Simba kwenye masuala ya kifedha, kwa sababu yeye ni mtaalamu wa masuala ya masoko. Naamini anaweza akatumia taaluma yake kwenye kuweza kuvuta wawekezaji wapya ama wadhamini kwenye klabu ya Simba.
Na nafikiri pia hata ukiangalia uchaguzi jinsi ulivyofanyika, nafikiri malengo makubwa kwa Simba ilikuwa ni kuweza kuiuza brand ya timu, na hii uiuze brand ya timu inabidi uwe na vitu vya msingi sana, inabidi uwe na watu makini sana katika sekta kama hiyo, na ndio maana umeangalia walivyomchukua Imani Kajula, ukiangalia experience aliyokuwa nayo katika eneo la masoko ni experience kubwa, ni experience zaidi ya miaka 20 akifanya kazi hizo.
Raymond,
Na Simba inahitaji mtu kama huyo. Unapotaka kuwa mkubwa inabidi ufanye vitu vikubwa, na katika modern football lazima uwe na pesa. Yaani tutazunguka, tutacheza nje, tutaenda wapi, lakini lazima uwe na pesa ya kuweza kufanikisha timu yako kuweza kwenda hatua za juu. Nafikiri Simba wameliona hilo na ndio maana wameweza kuchukua mtu mwenye experience ya kutosha.
kazi zake, ngoja mtu labda anayetazama sasa hivi kipindi anataka kujua kazi za CEO ni nini ndani ya kampuni, kwa sababu Simba ipo katika mfumo wa uwekezaji, kuna Simba Company, kuna Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Anaingia CEO ni sehemu sahihi kabisa. Kitu gani cha CEO anatakiwa akifanye?
Kwanza CEO kazi yake ya kwanza ni kulink up, yani kuhakikisha bodi ya wakurugenzi pamoja na wanachama, yeye ndo anakuwa kama middleman, anakaa katikati yao kwamba anaunganisha upande wa kulia na upande wa kushoto, yeye anakuwa pale. Lakini pia CEO ndo ana oversee program zote ambazo zinakuwa zinafanyika katika club. Na unapomzungumzia Imani Kajula, nafikiri naye ni mtu ambaye anaweza akalifanya jambo hilo. Umezungumzia hapo kwamba yeye anasema ni mwana Simba kindakindaki na ashaiona timu akiwa nje na anaamini anajua kile Simba ambacho inahitaji ili kuelekea katika levels zinazofuata, na anatumaini kuweza anaweza akalifanikisha hilo. Kitu pekee ambacho kinaletea utata ni muda aliopewa Ayubu. Muda aliopewa unanipa mashaka sana kama anaweza akayatimiza malengo hayo yote. Nafikiri anaweza akafanikiwa baadhi ya maeneo, lakini sidhani kama atafanikiwa katika maeneo yote kutokana na limitation ya muda ambao amepewa.
Ya miezi sita. Miezi sita ni muda mfupi sana, lakini ni kama utaweza kuutumia vizuri na kuweza kushawishi waajiri wako, wanaweza kukupa mkataba wa kudumu. Na
Nafikiri
Ayubu, mimi Ayubu hapo ngoja wewe moja. Hapo mimi bado na mashaka kwa sababu miezi 6 ni muda mfupi sana.
ni kama yupo intern
Lakini amezungumzia malengo ya kwake kama CEO. Anataka kuipeleka klabu katika level za Afrika zaidi. Kwanza ishinde nyumbani, ishinde kiafrika. Hiyo miezi 6 ni michache, lakini kama wewe unaona angeanza na lipi ili aaminike ndani ya miezi 6?
ni kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri kwanza.
Kumfunga Yanga.
Hapana, timu kufanya vizuri kwanza. Simba na Yanga kwenye ligi wanakutana mara mbili. Hii haiwezi kukupa ubingwa.
mara mbili, labda kama na kwenye FA wanaweza kaja kukutana.
Maana amezungumzia kufanya vizuri nyumbani na kimataifa. Anataka aanze ndani.
Sawa, ndani si, issue sio timu pekee ambayo inacheza kwenye ligi, sio Yanga peke yake.
Miezi 6 michache.
Kuna timu zaidi ya 14 nyingine, 15 nyingine lazima uzifunge.
Kwa maana nimemwelewa kwa maana kwamba ni kurudisha ubingwa pengine na EFA, lakini pia kufika katika hatua nzuri za michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ina
Miezi 6 inatosha.
Juma
Inawezekana kwa sababu timu inashiriki kwenye mashindano yote haya ambayo umeyataja. Ligi kuu haiko nafasi mbaya, iko nafasi ya pili.
ni point chache tu zimepishana,
Yes, kati ya yeye na ambaye anaongoza ligi kwenye Azam Federation Cup tumeona bado yupo na wana mchezo na Coast Union kesho.
bado yupo Coastal Union
Union, yeah.
Wakati huo pia hata kwenye kombe la klabu bingwa wapo kwenye hatua ya makundi na michezo inaanza kuchezeka mwezi wa pili.
CAF tarehe 10.
Kwa bado timu ipo kwenye mashindano yote ambayo yeye anatamani kuona timu ikiweza kutawala kwenye hayo maeneo yote mawili, nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Timu anayo, ni yeye sasa kuhakikisha Ana link vizuri kati ya bodi ya wakurugenzi pamoja na benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla, kwa sababu yeye akitengeneza utulivu kwenye timu ndipo ambapo timu itaweza kufanya vizuri ndani ya uwanja.
Lakini mi bado nahofia Raymond, Simba wamekuwa na ma CEO sasa hivi ni watatu, Wanne.
Wanne.
Magori tunamchukulia uzoefu wake kwa kipindi kile ilikuwa ndo kwanza Simba ipo katika ule mfumo wa uwekezaji, lakini pia akaja Senzo Mazingisa, yule ni mtu ambaye nilimuona kama vile yuko sahihi kwa kipindi kile, kwa sababu alikuwa akifanya kazi na Orlando, amefanya kazi na kamati ya maandalizi ya kombe ya dunia Afrika Kusini.
Senzo Mbatha Mazigizi.
Kuna vitu fulani Simba kwa nini walishindwa kukaa naye, lakini pia wenzao pia walishindwa kukaa naye, wapinzani wao. Mtu kama huyu alikuwa sahihi. Swali langu sasa, mtu wa mpira walimshindwa, anakuja mtu wa kawaida ambaye ana mapenzi na timu, anaweza yeah,
Nikupe mfano Juma. Juan Laporta wakati anachaguliwa mara ya kwanza kuwa rais wa Barcelona, yeye alikuwa ni mfanyakazi wa Adidas. Alikuwa mfanyakazi wa kampuni ya Adidas. Lakini
ambao ni watu wakubwa sana katika utengenezaji wa vifaa vya michezo,
hakuwa kwenye timu.
Hakuwa kwenye timu.
yeah.
Hakuwa kwenye timu, alikuwa kwenye kampuni.
Na ndio huko ambapo mimi nataka nijue kwamba
Na alikuwa ni mtaalamu wa masuala ya masoko kama alivyo Imani Kajula.
okay, sawa
Imani Kajula.
Lakini umeona the way alivyoingia kwenye timu, alivyoweza kuijenga timu. Kwa sababu cha kwanza kabisa aliingia Barcelona akiikuta iko hoi. Timu ilikuwa haiko vizuri financially, lakini timu ndani ya uwanja haikuwa iko vizuri kabisa.
Na struggle sana.
Kwa hiyo alichokifanya ni kuhakikisha kwanza anatafuta sajili za wachezaji ambao wataweza kwenda kuiamsha Barcelona kwa haraka. Tunakumbuka akamsajili Edgar Davids kutoka Juventus kwa mkopo wa miezi 6. Ule ndio usajili ambao uliweza kuitransform kabisa Barcelona. Tukaanza kuona kina Ludovic Giuly kutoka Monaco, kina Deco kutoka FC Porto wakaingia. Hiyo yote ni kutokana na ushawishi wa yeye Juan Laporta. Lakini pia akafanikiwa kunasa dili la Ronaldinho wakati alikuwa anaelekea kabisa kwenye klabu ya Manchester United.
Manchester United.
Pia akamappoint Frank Rijkaard kuwa kocha wa Barcelona wakati akiwa hana experience ya kuweza kufundisha kwenye timu kubwa, na mashabiki, wanachama pamoja na board members wengine walikuwa wanajaribu kumkosoa kwamba haya maamuzi unayofanya si sahihi, lakini Juan Laporta kutokana na uzoefu wake wa kuweza kuhudumu kwenye ile kampuni ya Adidas na kuweza kukutana na kashikashi tofauti tofauti za kibiashara, aliweza kusimama kwenye msimamo wake na akatengeneza Barcelona ikawa na mafanikio
Na kulikuwa kuna mtafaruku mkubwa sana.
sawa, kwa hapa nyumbani hayo yanawezekana kwa sababu wamekuwa wakishindwa.
mpaka alipoondoka kuja kina Sandro Rosell na wengine.
Moja ni kwamba anaitwa katika timu, anapewa malengo mengi, lakini kwa muda mfupi. Ayubu amezungumzia mfano mzuri sana kwa Barcelona, huwa anawapa muda wale watu, anaweza kapewa muda Imani Kajula katika hilo ambalo Ayubu ameliongea.
Julian Laporta. Yeah. Nafikiri muda ni kitu ambacho kila mtu anakihitaji, na ukizungumzia mkataba wa Imani Kajula kidogo kuna mashaka, lakini nafikiri kwangu yeye ni mtu ni expert katika hayo maeneo, ana experience ya kutosha sana. Nafikiri inabidi achague vita za kupigana. Kuna vita atakubali kushindwa, lakini kwa muda huu aliokuwa nao wa miezi 6, basi kuna vita zile ambazo anatakiwa azishinde ili aweze kupewa mkataba ambao utamfanya, mkataba wa muda mrefu ambapo utamfanya sasa ndio aanze kuoverview kwamba naunda system hii hapa na timu yetu tena katika flow. Lakini kwa sasa miezi 6 ni ngumu sana ku accomplish yale yote ambayo yameyataja kwamba anaweza akakamilisha.
Nakumbuka ameingia kwenye timu tayari dirisha limeshafungwa, hana tena luxury ya kuweza kusajili wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo kocha ameshaletwa, kwa hiyo yeye hawezi kufanya tena maamuzi unless labda kocha awe na mwenendo mbaya kwenye timu, yeye ndo anaweza kuamua kwamba tutamfukuza huyu kocha aje kocha mwingine.
Kocha ashaletwa, tuondoke.
Nukta bwana, tutakuja. Yes, bado tupo katika gia namba 1 ya Sports Gear PMTV. Imani Kajula afate nyayo za Barbara, anaweza akafanikiwa ama aje na mbinu zake, kwa maana kwamba Barbara alikuwa na mashirikiano makubwa sana na timu za nje. Tumeona Ahly alikwenda kule, amekuwa na mahusiano pia na shirikisho la soka barani Afrika CAF, urafiki na vilabu vingi sana. Imani anatakiwa aende katika nyayo za Barbara, kwa maana mafanikio ya nje yanaweza akasaidia pia kuweza kuwa na timu nzuri.
Mi nadhani kila mtu ana staili yake ya uongozaji kwenye taasisi yoyote ya utendaji.
Ya utendaji kazi.
Kwa hiyo na Imani Kajula atasimama kwenye kile anachokiamini yeye na kufuata njia yake yeye, sio kufuata njia ya Barbara. Na Imani amekuwa ni mtu wa mpira kwa muda mrefu sana. Japokuwa alikuwa act ndani ya mpira, lakini alikuwa ni mtu wa mpira na anaufuatilia mpira. Kwa hiyo yeye ni rahisi zaidi kuja Kupita kwenye njia yake yeye aliyoitengeneza na kupata mafanikio. Barbara hakuwa mtu wa mpira. Barbara alikuwa hafuatilii football kabla hajawa kiongozi wa Simba. Kwa alikuwa na mengi ya kujifunza, na ndio maana Barbara ulikuwa unamuona anasafiri sana kwa ajili ya kwenda kupata ujuzi kwa watu ambao wamefanikiwa zaidi kwenye soka.
Wameshaendelea katika sekta hiyo.
Mfano mzuri, nikupe mfano mwingine. Chelsea kulikuwa na mwanamama anaitwa Marina Granovskaia, huyu ambaye alikuwa mkurugenzi pale katika klabu ya Chelsea.
Yeah.
Yeye alikuwa anafanya kazi kwenye makampuni ya Roman Abramovich nchini Russia, na alikutana naye chuoni, walikuwa ni marafiki. Walipomaliza, Roman alipojikita kwenye biashara, Marina akawa mshirika wake, akamwamini kwenye Chelsea. Wakati anakuja Marina Chelsea, kulikuwa na Peter Kenyon. Peter Kenyon ambaye amehudumu kwenye football kwa muda mrefu sana. Kuna vitu ambavyo akawa anamwambukiza Marina. Baada ya Peter Kenyon kuondoka, Roman akachukua uamuzi wa kusema okay, Peter Kenyon ameondoka, Marina wewe ndio utakuwa unahudumu sasa kama CEO wa timu.
Oh. Sawa, Raymond ni sahihi.
Na tumeona mafanikio ambayo aliyapata.
Raymond anachokiongea Ayubu ni sahihi kwa sababu mtu anaweza akapata experience kwa katika masuala ya kimaendeleo kwamba hajui mpira lakini atajifunza. Hilo liko sahihi kwa timu zetu kulinganisha na timu za nje.
Nafikiri unapomzungumzia Imani Kajula kwanza ni mtu wa mpira na ameshashiriki hadi kwenye kamati ya kuandaa michuano ya Under 17 AFCON, alikuwepo kwenye kamati hiyo na amekuwa kwenye mpira wa Tanzania ni almost zaidi ya miaka 10 na amekuwa ni mfuatiliaji mzuri. Mashaka makubwa ambayo yananipa Jumaidi, kilichomuondoa Barbara Simba, kulikuwa kuna figisu figisu zimefanyika ndani chini kwa chini. Je, kile kichaka ambacho kilimuondoa Barbara wameshakiteketeza?
Kama kipi? Wewe katika za chini kama kipi?
Inasemekana kuna watu wa kwenda nayo sawa, kuingia nao kwenye mfumo kwamba unajua hivi vilabu vyetu kuna ile upekee ambao tumekuwa tukiendesha mpira kimazoea sana. Kuna watu ambao sio watu wa mpira ila wanataka yani wewe hata kama ni CEO uweze kudissolve kwenye maamuzi ambayo anataka yeye.
Wana
Barbara alikuja yeye alikuwa na objective moja.
ngoja, kuna kilichomkuta baba, kwa sababu kuna watu walikuwa wanahoji kwamba imekuwaje, yani kapewa kile cheo pasipo kuna watu hawajashirikishwa, yani siku bodi kulikuwa na minong'ono, bodi haikuambiwa.
Yaani
Labda ile Ayubu ukilichunguza ni ile mambo, lazima tuwe na mtu shabiki yetu, tuwe na mtu mwanachama yetu, tuwe na mtu ambaye anafanya kazi ndani. Kwa nini sasa hivi isifikie hatua kutoa mtu nje kama alivyopata nafasi Senzo? Yani wanakuwa hawamwamini mtu wa nje, wanarudi ndani na ndani pia watu hawana uzoefu,
Hapana, mi nadhani kwa Senzo haikuwa issue, haikuwa hiyo. Senzo alienda Simba akafanya kazi yake vizuri.
lakini wanasema hakufanikiwa.
Alifanikiwa kwa namna yake, alifanikiwa.
alifanikiwa kwa namna,
Walisema hakufanikiwa, yani kuna vitu hakuvifanya na ndio maana aliondoka ghafla.
Yani siku zote huwezi ukafanikiwa kwenye kila kitu ambacho unachokifanya, hata katika maisha ya kawaida. Sio kila kitu utafanikiwa, kuna vitu vingine hautofanikiwa. Kwa hata kwenye hizi taasisi, ndio maana kuna taasisi utaambiwa kuna mwaka huu tumeingia hasara, mwaka huu tumeingia faida. Yaani hiyo ndio cycle ya maisha ilivyo. Kwa Senzo kwa kiasi chake, kwa yale ambayo ameyafanikisha, lazima wana Simba viongozi wawe na shukrani kwamba alituwezesha akatutoa sehemu moja kutupeleka hapa.
Okay.
Barbara ameingia akaikuta timu sehemu, yeye akaiwezesha kufika mbali zaidi alipoiacha.
Naye akafanya yake. Okay, shukrani.
na
Bwana Sports Gear, huo ni mjadala mpana sana, lakini nafikiri umeeleweka kwamba sasa hivi malengo makubwa ya Simba ni kufika mbali zaidi, na mtu ambaye amempata na uzoefu wa miaka 20 katika masuala mazima ya kiuongozi wa usimamizi wa fedha na mipango. Tuna Imani Kajula katika miezi 6 anaweza kufanikiwa kile ambacho amezungumza na Simba cha kuipeleka katika hiyo miezi 6. Bado tupo na wewe katika Sports Gear. Yes, we are back, Sports Gear ya PMTV. Bado nipo na wenzangu Ayubu Mgando pamoja na Raymond. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars bado ina kibarua kigumu sana cha kuweza kufuzu katika michuano ya AFCON. Tukiwa katika kundi F, na Algeria, kuna Niger, Tanzania pamoja na Uganda. Tuna pointi moja ama alama moja. Bado tuna mechi ngumu na Uganda mwezi wa 3. Lakini hivi karibuni benchi la ufundi la Stars wanataka kutafuta kocha mwingine, kocha mpya. Ni kocha aina gani ambaye anahitajika kuingia katika kikosi?
Ya, tunahitaji kocha ambaye mwenye uzoefu wa soka la Afrika, kocha ambaye atakuja kuendana na tamaduni za kwetu hapa Tanzania. Unajua hakuna kitu kigumu kama kufanya kazi na wachezaji wa Kiafrika. Wana kasumba zao, wana mambo yao ambayo ni tofauti.
kuna namna ya kivyetu vyetu tunayo.
Yes, yani tuna utofauti fulani hivi na the way wachezaji wa Mataifa mabara mengine wanavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo naamini tunahitaji kocha ambaye atasimama kwenye kile anachokiamini yeye, kocha ambaye hatoingiliwa kwenye maamuzi yake na viongozi wetu wa soka, kwa sababu moja kati ya kasoro ambacho huwa sisi tunafeli, kitu ambacho sisi huwa tunafeli ni kutaka kumpangia majukumu kocha, kwa sababu unapomappoint kocha, muache kocha yeye aiendeshe timu kutokana na kile ambacho yeye anakiamini, kwa sababu yeye ndio mtaalamu.
Kitu ambacho ni kigumu sana hiyo.
Mpaka umempa timu, umemwamini, umesoma CV yake, umeona alipopita, mafanikio aliyoweza kuyapata. Kwa hiyo mpe timu alafu muamini yeye, mwachie kila kitu kuhusiana na ujenzi wa timu, ahangaike nao yeye. Kwa kama tutapata kocha mzuri ambaye analifahamu soka la Afrika vizuri, ambaye anaufahamu na wachezaji wa Afrika. Kwa nini Uganda wanafanikiwa? Kwa sababu ana kocha ambaye anaifahamu kasumba ya wachezaji wa Afrika, ameishi Afrika muda mrefu, Milutin Micho ameishi Afrika kwa muda mrefu, na ndio maana Uganda umeona wanaelekea kwenye direction ambayo iko sahihi. Kocha haingiliwi kwenye majukumu yake. Kocha anaachwa baada ya kuwa appointed, akaachiwa kila kitu kuhusiana na maendeleo ya timu ya taifa ya Uganda na
Lakini
Lakini Ayubu,
akafanikiwa.
pia nafikiri hata kocha atakayepatikana kwanza anatakiwa awe mtu wa misimamo mikali sana.
Misimamo vipi wakati timu zenyewe haziandaliwi kwa vijana, kwamba yeye ni boss anahitaji under 17 atafute wachezaji. Leo hii tunamzungumzia Osimhen wa Napoli.
Yani katika
Ametokea kombe la dunia la under 17 Nigeria, mfungaji mzuri sasa hivi katika kikosi cha Napoli. Alivyoonekana katika mashindano kombe la dunia 2015, wakasema kijana ndio huyu sasa hivi anaaminika katika timu ya Napoli. Huku kwetu
ndio.
Serengeti Boys inaangaliwa kwa jicho la karibu, wako wapi wachezaji wa Serengeti Boys?
Yani katika kuandaa timu huwa kuna long term plan na short term plan.
Ukiwahesabu unaona wachache.
Nafikiri kwa sasa Tanzania ina short term plan kwamba hizi mechi hizo ambazo zimebaki kuweza kufuzu AFCON tunachezaje, lakini pia kuna long term. Unapozungumzia uanze kuscout under 17, nafikiri hauwezi ukascout under 17 sasa hivi ukaja kucheza naye mechi za kufuzu kwenda AFCON. Mazingira yetu ni magumu sana. Short term plan ni kupata kocha ambaye atakuwa na misimamo mikali hasa. Nakumbuka Kim Poulsen kulikuwa kuna kama kuna pressure yeye kumtumia mchezaji kama Haji Mnoga ambaye kwangu mimi naamini ni center back, na alimchezesha katika full back right ambaye hakuwa na performance zile ambazo alitegemea. Kulikuwa kuna uzito sana upande wa kulia. Hizo ni pressure ambayo kwa vile ni mchezaji ambaye anacheza ligi ya nje, basi kuna ile pressure anatakiwa kucheza, na kocha ambaye tunatakiwa kumpata anatakiwa kocha ambaye ana misimamo mikali kwamba mimi naamini theory yangu ni hii hapa, mbinu zangu za kimpira ni hizi hapa, mimi nipeni nifanye majukumu yangu, pale ambapo nitakuja kufeli mimi mtakuja kunikamata, lakini nipeni wigo mpana nifanye kazi ili niweze kuraise performance za wachezaji ambao mmekuwa nao.
Wanaingia katika mtego Ayubu. Kuna mjadala unasema kwamba hatujulikani tunacheza katika mfumo gani. Leo hii ukiwaangalia Spain wana mfumo wao, ukiangalia Brazil wana mfumo wao, lakini mataifa haya makubwa wakati mwingine yanadondoka kutokana na ile mifumo yenyewe. Pia kuna watu wanaijua kuifanyia kazi.
No,
Leo hii Tanzania tunacheza football aina gani?
sio kama mifumo watu wanajua kuifanyia kazi. Kuna muda hizi timu vizazi huwa vinapita.
Yeah.
Kizazi cha Hispania ambacho kiliwapa mafanikio ni kile kizazi ambacho kilitutesa sana timu ya Barcelona. Xavi, Busquets,
Xavi, David Villa.
Iniesta, Pedro Rodriguez, El Nino,
Andres Iniesta, kina Fernando Torres, kina watu kama kina David Silva hawa.
Yeah.
Uti wa mgongo ulikuwa umejengwa zaidi na La Masia ambao Carles Puyol, Gerard Pique, Victor Valdes unakumbuka.
Xavi
Sawa.
Kwa baada
Tukirudi huko sasa hapa nyumbani tufanyeje? Kwa sababu Simba Yanga tuchukue mfumo wa timu gani ili tuambukize katika timu ya taifa?
sisi kwanza, cha kwanza tunachotakiwa kukifanya,
Tuchukue mfumo wa Azam tuambukize katika timu ya taifa. Tujue tunacheza katika soka aina gani?
no. Nchi kama nchi kwanza lazima tuwe na falsafa ambayo inaeleweka.
ndio ambayo inatakiwa itengeneze mkurugenzi wa ufundi kwamba sisi
Yes, tuwe na falsafa kwamba aina yetu ya football ni hii. Kwa hata wachezaji tunaozalisha sasa tuwe tunazalisha wachezaji wa aina hii. Hapo ndipo tutakapofanikiwa. Vilabu vya Hispania vyote vinacheza football ya aina moja kwa sababu kuna uniformality, yani system, falsafa ya nchi nzima ni hii. Tutacheza, timu nyingi za Hispania wanacheza 4-3-3 kwa sababu wanacheza attacking football, possessive football, ndio maana wanacheza ule mfumo wa 4-3-3 timu nyingi za kule.
possessive football
Wakibadilika ni 3-5-2, labda 3-4-3. Hiyo yote kwa ajili ya kucheza possessive game na pressing at the same time. Kwa wao wenzetu falsafa yao iko vile. Falsafa ya timu ya taifa ya Uholanzi, nadhani wote tunaifahamu Total Football.
Yeah.
Ipo, yani iko ndani ya hadi vilabu vinachukua hiyo falsafa. Ajax, sijui ukienda Feyenoord, ukienda PSV, ni aina ya football ambayo wanaicheza. Ukirudi Brazil, O Jogo Bonito, yani ile Beautiful football. Watu wanacheza ufundi mwingi, wana enjoy, umepigwa vienga spidi.
Lakini mimi nakumbuka kipindi cha Maximo tulikuwa tunapiga ball kubwa sana.
Hiyo ni falsafa, ni system.
Hatukuweza kumtunza ukocha. Baadaye tukamwona hafai, akaondoka. Ndio ambaye aliwatoa kina Ngasa, kina Nizar Khalfan. Timu ilicheza vizuri kipindi kile. Uwekezaji ulikuwa mkubwa. Tulifeli wapi Remo?
Nafikiri hela zipo kwa ajili, hela huwa zinakuwepo na inafikia muda zinaisha, na utakumbuka taarifa kitu ambacho yeye kukisema Erik ten Hag, kocha mpya wa Manchester United, anasema wakati mimi nafika hapa nimekuta kuna utawala wa Manchester City na Liverpool, lakini naamini kuna muda zitaisha na mimi nipo ambapo nipo tayari kutengeneza njia ya kuhakikisha hizi hela zinaisha. Nafikiri muda wa Maxime ulikuwa umefika kwamba ilikuwa amefanya makubwa, lakini muda wake ulikuwa umeisha. Kila kitu kina tamati.
Masio Maximo.
Maximo.
Yeah, click.
Maximo kumradi kulikuwa kuna tamati ya kila kitu, kina tamati yake. Lakini Tanzania, nitarudi kwa Ayubu, kuna haja kubwa sana kuwa na mkurugenzi wa ufundi ambaye anajua majukumu yake kiasi haswa.
Kwa hiyo tunapofeli ni hatuna majukumu mazuri ya mkurugenzi wa ufundi.
Yaani kuna watu wapo katika maeneo ambayo hawana uweledi.
Yupo Oscar pale, yupo Oscar Mirambo anakutazama, atimizi majukumu yake.
Kuna haja ya yani kuna ile unakuwa kwenye nafasi na kuna ile unatakiwa utimize majukumu yako kwa uweledi mkubwa. Inatakiwa tu unajua kabisa tukiuliza Tanzania inacheza DNA ya timu yetu ya taifa una struggle.
Kumbe ubovu tunaujua.
Ukienda EF kila mwalimu ubovu tunaona tunaujua.
Ubovu tunaujua, nukta. Ubovu tunaujua. Bwana, kocha mpya wa Stars ana kazi sana. Kumbe ubovu unajulikana katika kurugenzi wa ufundi. Tarudi zetu kuendelea na gia inayofuata. Yes, we are back Sports Gear ya PMTV. Usiache kusubscribe katika channel yako ndani ya YouTube hapo, ukiingia una subscribe PMTV ili uweze kushuhudia vipindi vingi sana, lakini ikiwamo hii Sports Gear. Gear yetu namba 3, moja kwa moja tunaanguka katika game kati ya Manchester City dhidi ya Arsenal, mtawala pamoja na mtawaliwa, kwa maana kwamba aliyemfundisha leo anakutana na mkufunzi wake, aliyefundishwa kukutana na mkufunzi wake, yani kocha wake, kwa maana kwamba Arteta itokea katika benchi la Arsenal akaja Man City akajifunza vitu kwa Guardiola, lakini kuna kipindi cha hivi sasa wanachuana katika msimamo wa ligi kuu ya soka nchini England, alama 5 tofauti, wanakutana katika FA hatua ya 4, na kubwa zaidi watu wanatazamia, je, kocha Mikel Arteta atashusha full muziki kuhakikisha kwamba anahitaji ushindi, ama Guardiola wachezaji wake nao ataweka wote kuhitaji ushindi? Lakini je, Arsenal wanaweza wakapumzisha baadhi ya wachezaji kujikita zaidi katika msimamo wa ligi, watetee ama wapate ubingwa kwa muda mrefu waliokosa?
Yeah, it's ni game ambayo itakuwa nzuri sana kwa sababu zinakutana timu mbili ambazo zinacheza mpira ambao unafanana kidogo. Wote wana press, wote wanafundishwa na makocha ambao wako flexible kimbinu, wanabadilika kimbinu kutokana na mpinzani ambao anakutana naye siku hiyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinafanya hii mechi kuwa nzuri sana. Lakini wanakutana makocha ambao wanafahamiana. Faida ambayo Mikel Arteta anayo, yeye anamfahamu zaidi Pep kuliko Pep anavyomfahamu zaidi Mikel Arteta, kwa sababu Arteta anafahamu Pep anavyofikiria, anafahamu atashambuliaje, anafahamu atatwist vipi timu yake, anafahamu atadefend vipi. Lakini Pep hamfahamu Mikel Arteta zaidi kwamba okay, leo atakuja na element gani ya kunisurprise. Kwa sababu yeye alikuwa ni kocha msaidizi.
Lakini Ayubu, wanasema master hakufundishi mapigo yote. Kuna lile pigo ambalo huwa analiacha rasmi, ukileta dharau wanakopo nalo, pigo la siri.
Ila master huwa anapigwa na mwanafunzi wake.
Ya, hiyo ipo. Hiyo ipo.
Master anampiga mwanafunzi.
Hujawahi
Yaani master huwa anampiga mwanafunzi, lakini mwanafunzi huwa hampigi master.
Oh, angalau kung fu za kina Jackie Chan.
kuona lecturer anakufundisha alafu anakuja kuwa professor, yeye amebaki pale.
Na
Ipo hivyo. Unajua kwenye Mikel Arteta ametengeneza timu ambayo ni ngumu kucheza nayo. Energy ya kutosha, yani leo anavyocheza, speed, intensity ya hali ya juu, nishati ya kutosha. Kama utaweza kwenda toe to toe na Arsenal kwenye speed, kuweza kukimbizana bila kuchoka muda wote, unaweza ukawa na nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo chanya mbele ya Arsenal. Lakini kama timu yako haitoweza kucope na Arsenal dakika 90 kukimbizana na kucheza kwenye high tempo ile ile, unaweza ukajikuta dakika za mwisho kabisa unafungwa. Kama Manchester United waliweza kuwazuia vizuri Arsenal, ila kufikia dakika ya 80 United upepo ulikata.
kuweza kusitisha.
Hapo ndipo Arsenal akaanza kuwatawala United na kuweza kutengeneza ile nafasi ya goli la tatu.
Raymond, endapo katika kikosi cha Arsenal labda hatakuwepo Odegaard, hatakuwepo Zinchenko, hatakuwepo Saka, Huoni Arteta anaweza akahatarisha, na kama anawatumia hao, huoni pia anapoteza energy kubwa kwa ajili ya michezo ya ligi ambapo tofauti na point 5, awapumzishe awaingize ama awaanzie sabo?
Au ukivinganisha kwanza vikosi hivi viwili Juma Idi, nafikiri mtu ambaye ana benefit of a doubt tukizungumzia depth ya kikosi nafikiri ni Pep Guardiola. Ukizungumzia quality ambayo anayo ndani ya kikosi lakini pia nje ya kikosi. Mpaka leo ningekwambia nitajie first 11 ya Manchester City ambayo itaanza consistent, lazima utastruggle. Utataja watu wanne watano ambao ni spine ya team, lakini kuna wale ambao wako bench ambao huwa wanaingia na kutoka, lakini huwezi ukataja top 11. Lakini kwa ukienda kwa upande wa Arsenal nafikiri 11 yao inafahamika. Unajua tu kushoto atacheza Zinchenko, atacheza White kulia,
Yaani hapo kamaliza.
Wanacheza ufundi mwingi, wana enjoy, umepigwa vienga spidi.
Lakini mimi nakumbuka kipindi cha Maximo tulikuwa tunapiga ball kubwa sana.
Hiyo ni falsafa, ni system.
Hatukuweza kumtunza ukocha. Baadaye tukamwona hafai, akaondoka. Ndio ambaye aliwatoa kina Ngasa, kina Nizar Khalfan. Timu ilicheza vizuri kipindi kile. Uwekezaji ulikuwa mkubwa. Tulifeli wapi Rema?
nafikiri hela zipo kwa hela huwa zinakuwepo na inafikia muda zinaisha, na utakumbuka taarifa kitu ambacho yeye ukisema Erik ten Hag kocha mpya wa Manchester United anasema wakati mimi nafika hapa nimekuta kuna utawala wa Manchester City na Liverpool, lakini naamini kuna muda zitaisha na mimi nipo ambapo nipo tayari kutengeneza njia ya kuhakikisha hizi hela zinaisha. Nafikiri muda wa Maxime ulikuwa umefika kwamba ilikuwa amefanya makubwa, lakini muda wake ulikuwa umeisha. Kila kitu kina tamati,
Masio Maximo.
Maximo.
Yeah.
Maximo kumradi kulikuwa kuna tamati ya kila kitu kina tamati yake. Lakini Tanzania, nitarudi kwa Ayubu, kuna haja kubwa sana kuwa na mkurugenzi wa ufundi ambaye anajua majukumu yake kiasi hasa.
Kwa hiyo tunapofeli ni hatuna majukumu mazuri ya mkurugenzi wa ufundi.
Yaani kuna watu wapo katika maeneo ambayo hawana uweledi.
Yupo Oscar pale, yupo Oscar Mirambo anakutazama, atimizi majukumu yake.
Kuna haja ya yani kuna ile unakuwa kwenye nafasi na kuna ile unatakiwa utimize majukumu yako kwa uweledi mkubwa. Inatakiwa tu unajua kabisa tukiuliza Tanzania inacheza DNA ya timu yetu ya taifa una struggle.
Kumbe ubovu tunaujua.
Ukienda EF kila mwalimu ubovu tunaona tunaujua.
Ubovu tunaujua, nukta. Ubovu tunaujua. Bwana, kocha mpya wa Stars ana kazi sana. Kumbe ubovu unajulikana katika kurugenzi wa ufundi. Tarudi zetu kuendelea na gia inayofuata. Yes, we are back Sports Gear ya PMTV. Usiache kusubscribe katika channel yako ndani ya YouTube hapo, ukiingia una subscribe PMTV ili uweze kushuhudia vipindi vingi sana, lakini ikiwamo hii Sports Gear. Gear yetu namba 3, moja kwa moja tunaanguka katika game kati ya Manchester City dhidi ya Arsenal, mtawala pamoja na mtawaliwa, kwa maana kwamba aliyemfundisha leo anakutana na mkufunzi wake, aliyefundishwa kukutana na mkufunzi wake, yani kocha wake, kwa maana kwamba Arteta itokea katika benchi la Arsenal akaja Man City akajifunza vitu kwa Guardiola, lakini kuna kipindi cha hivi sasa wanachuana katika msimamo wa ligi kuu ya soka nchini England, alama 5 tofauti, wanakutana katika FA hatua ya 4, na kubwa zaidi watu wanatazamia, je, kocha Mikel Arteta atashusha full muziki kuhakikisha kwamba anahitaji ushindi, ama Guardiola wachezaji wake nao ataweka wote kuhitaji ushindi? Lakini je, Arsenal wanaweza wakapumzisha baadhi ya wachezaji kujikita zaidi katika msimamo wa ligi, watetee ama wapate ubingwa kwa muda mrefu waliokosa?
Yeah, it's ni game ambayo itakuwa nzuri sana kwa sababu zinakutana timu mbili ambazo zinacheza mpira ambao unafanana kidogo. Wote wana press, wote wanafundishwa na makocha ambao wako flexible kimbinu, wanabadilika kimbinu kutokana na mpinzani ambao anakutana naye siku hiyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinafanya hii mechi kuwa nzuri sana. Lakini wanakutana makocha ambao wanafahamiana. Faida ambayo Mikel Arteta anayo, yeye anamfahamu zaidi Pep kuliko Pep anavyomfahamu zaidi Mikel Arteta, kwa sababu Arteta anafahamu Pep anavyofikiria, anafahamu atashambuliaje, anafahamu atatwist vipi timu yake, anafahamu atadefend vipi. Lakini Pep hamfahamu Mikel Arteta zaidi kwamba okay, leo atakuja na element gani ya kunisurprise. Yeah. Kwa sababu yeye alikuwa ni kocha msaidizi.
Lakini Ayubu, wanasema master hakufundishi mapigo yote. Kuna lile pigo ambalo huwa analiacha rasmi, ukileta dharau huwa anakupa nalo pigo la siri.
Ila master huwa anapigwa na mwanafunzi wake.
Ya, hiyo ipo. Hiyo ipo.
Master anampiga mwanafunzi.
Hujawahi
Yaani master huwa anampiga mwanafunzi, lakini mwanafunzi huwa hampigi master.
Oh, angalau kung fu za kina Jackie Chan.
kuona lecturer anakufundisha alafu anakuja kuwa professor, yeye amebaki pale.
Ipo hivyo. Unajua kwenye Mikel Arteta ametengeneza timu ambayo ni ngumu kucheza nayo. Energy ya kutosha, yani leo anavyocheza, speed, intensity ya hali ya juu, nishati ya kutosha. Kama utaweza kwenda toe to toe na Arsenal kwenye speed, kuweza kukimbizana bila kuchoka muda wote, unaweza ukawa na nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo chanya mbele ya Arsenal. Lakini kama timu yako haitoweza kucope na Arsenal dakika 90 kukimbizana na kucheza kwenye high tempo ile ile, unaweza ukajikuta dakika za mwisho kabisa unafungwa. Kama Manchester United waliweza kuwazuia vizuri Arsenal, ila kufikia dakika ya 80 United upepo ulikata. Hapo ndipo Arsenal wakaanza kuwatawala United na kuweza kutengeneza ile nafasi ya goli la tatu.
Raymond, endapo katika kikosi cha Arsenal labda hatakuwepo Odegaard, hatakuwepo Zinchenko, hatakuwepo Saka, huoni Arteta anaweza akahatarisha? Na kama anawatumia hao, huoni pia anapoteza energy kubwa kwa ajili ya michezo ya ligi ambapo tofauti na point 5, awapumzishe, awaingize ama awaanzie sabo?
Au ukilinganisha kwanza vikosi hivi viwili Juma Idi, nafikiri mtu ambaye ana benefit of a doubt ukizungumzia depth ya kikosi nafikiri ni Pep Guardiola. Ukizungumzia quality ambayo anayo ndani ya kikosi lakini pia nje ya kikosi. Mpaka leo ningekwambia nitajie first 11 ya Manchester City ambayo itaanza consistent, lazima utastruggle. Utataja watu wanne watano ambao ni spine ya timu, lakini kuna wale ambao wako bench ambao huwa wanaingia na kutoka, lakini huwezi ukataja top 11. Lakini kwa ukienda kwa upande wa Arsenal nafikiri 11 yao inafahamika. Unajua tu kushoto atacheza Zinchenko, atacheza White kulia, atacheza White, atacheza kulia.
Yaani hapo kamaliza Arteta, hapo kamaliza
Lakini leo kuna maswali makubwa. Je, tuende tukapambanie FA ambayo ni msimu nyuma kidogo tumeichukua, au tuende tukapambanie ligi ambayo tangia 2004 hatujaichukua?
EPL.
Nafikiri leo katika upande wa Arsenal kutakuwa na rotation kubwa zaidi. Nafikiri leo itakuwa nafasi ya kina Fabio Vieira, usajili mkubwa sana kutoka
Twende katika karata zetu, nani anaibuka na ushindi? Nikianza na Mgando.
Kama Mikel Arteta ataamua kuanza na first 11 yake ile iliyoshiba toto, naamini Arsenal wanaweza kupata ushindi kwenye mchezo, kwa sababu Manchester City wameonekana na mapungufu mengi sana, especially kwenye safu yao ya ulinzi.
Toto.
Yaani ile lugha ya mwili haipo tena kama ilivyokuwa misimu miwili mitatu iliyopita mfululizo.
Na hili tatizo nafikiri inaanzia kwa Rodri. Rodri ambaye
Na katika mechi kama tano za zilizopita kwa timu zote mbili, Arsenal ameshinda 4, amedraw 1. Unamwona Guardiola amepoteza mechi moja katika mechi 5, ameshinda 3, amepoteza mechi 2.
ya nafikiri pia kuna tatizo intensity ya wachezaji na body language imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wachezaji wa Manchester City.
Kuna tatizo. Nikisema kuna baadhi wamechoka, mmoja akiwa De Bruyne, inaweza kaa kweli.
Nafikiri matatizo makubwa yamekuwa Manchester City jinsi ambavyo imekuwa ikiconcede mabao ya ovyo sana, na hii unazungumzia performance ambayo Rodri alikuwa nayo kabla ya World Cup. Nimekuambia kwamba Manchester City ukitoa klabu ya Barcelona ndio timu ambayo ilipeleka wachezaji wengi zaidi katika tournament ya kombe la dunia, na ukiangalia fixtures zilikuwa zinachezwa yani haraka haraka na kulikuwa hamna muda wa wachezaji kupumzika. Ukimwangalia Rodri, ukimtizama tu usoni unaona kabisa ni mchezaji Haaland ya kwenda,
Haaland ya kwenda kombe la dunia inakuwaje kuna baadhi ya game City anapigwa mbele ya Haaland ya kuwepo kwa kombe la dunia?
lakini kuna game ambazo ameweka hat-trick na mpaka sasa hivi ana magoli zaidi ya 25.
Unajua kuna muda unamhitaji zaidi ya mchezaji mmoja kuweza kushinda mchezo wa mpira wa miguu.
Na
Sawa, Haaland anafunga. What if safu ya ulinzi ikawa inafanya makosa?
Si tuna concede mabao.
Kwa siku zote strikers wins you game but defenders wins you titles. Iko hivyo siku zote.
kwa hapo tuna lawama Johnston, Kyle Walker, tuna
Nafikiri tatizo limeanzia kwa Rodri midfield, ambaye
Kwenye midfield.
midfield
Rodri inaonekana intensity yake na energy pressing imekuwa imeshuka sana, na unamwangalia hata machoni tu anaonekana ni mtu ambaye anahitaji kupumzika.
imekwisha.
Na ukienda kwenye benchi la mtu kama Kalvin Phillips ambaye naye yani ni mtu ambaye kidogo anaenda majeruhi, wanasema trip moja shamba, trip moja garage, ambaye ni ngumu kuriski.
Ame town.
Kwa nafikiri Pep Guardiola kama
Sawa, mimi nasema hivi kwa mtu ambaye atazama Sports Gear ya PMTV, huenda Guardiola leo asifanye masiara katika mchezo akashusha kikosi chake kile kile ambacho huwa hakijulikani nani anayeanza benchi mzuri ama mbaya, lakini Arsenal naye atahitaji kuweka wachezaji wale wale kwa sababu first 11 yake ndio imeishia hapo. Game itakuwa nzuri sana. PMTV tuna mengi sana kujuza pia baada ya mechi hii, tutakuletea kingine ambacho kitaendelea. Lakini Sports Gear inaishia hapo, gear yetu namba 3, na tukihitimisha. Naitwa Juma Idi kwa niaba ya wenzangu Ayubu Mgando pamoja na Raymond, wachambuzi makini kabisa. Nikutakia utazamaji mwema vipindi ambavyo vitakuja hapa. Usikose kusubscribe PMTV. Bye bye. Nini? Ya Atletico
ya Atletico na.
tuliamua tu cancel.